Na anajua sana kwamba hiyo ni dini ya kweli, sababu anajua hiyo ni dini ambalo aliitiwa na anajua kwanza anamfuata Yesu Kristo.
Ndio.
Nikiangalia kwa Waislamu msikiti ni moja, lakini ukikuja kwa Wakristo makanisa ni elfu ya makanisa.
Ndio.
Sasa nataka nijue kitu moja, kwa nini wao wako na makanisa mengi hivyo na wote hawaongei kitu moja na wanafuata Mungu?
Hiyo sisi hatuwezi kujibu. Hebu
Tumeuliza kama kuna Mkristo anaweza jibu, ajibu.
Wakristo inueni mkono, kama hakuna tunaiweka kiporo. Josefu akija ndo anapewa maji. Hebu kama kuna Mkristo, unajua tena, inua mkono kama wewe ni Mkristo. Mbona unaogopa? Ako wapi? Kuna Mkristo hapo? Ulazimishwe.
Huyo hapo.
Wewe Mkristo, kuja rafiki yangu. Karibu tu rafiki yangu. Tutaka tena, mimi naona umeokoka, au sio? Unaitwa nani ndugu yangu?
Utapasta Emmanuel.
Basi.
Takbir! Kwa hiyo ajilete mwenye kuja hapa basta ni basta sio? Basta kale adira basta kale. Au huko. Haya shika. Haya, kwa nini makanisa fourth?
Lakini nataka kabla nijajibu hiyo swali, kila kitu ni muda wake. Ameniambia, ameuliza swali, Mkristo ako wapi? Unanipata? Kasema niko hapa, niko napita. Kwa sababu mimi ni Mkristo, singesema kwamba siwezi sema kwamba mimi si Mkristo. Mimi ni Mkristo kabisa, lakini kwa sababu ya muda huwezi ukaniruhusu niwe hapa. Wacha nisikize kidogo na siwezi jibu swali lolote, alafu siku nyingine takuja tupange tena nini.
Asijibu tu saa hii.
Unanipata?
Kama unaamini dini yako na muda mahali huko, hii ni neno la Mungu ambalo umeitiwa na hilo ndilo kazi yako kama mtumishi.
Kweli kabisa, kweli
Naomba tu ili sababu hii ni imani yako ambayo unaamini na unajua wewe, unajua mnahubiria watu kwenda mbinguni.
kweli kabisa, kweli kabisa.
Sasa wewe nielezee tu kwa nini makanisa ni makanisa mengi na wote hawasemi kitu moja. Huyu anafungua lake pale ndani ni kubarikiwa, utainuliwa, lakini hawaambiwi kuhusu toba, utubu dhambi zako. Kwa nini?
Nataka nijibu kidogo tu, alafu niwachie maiki.
Ehe. Na unijibu na maandiko, si kwa kinywa tafadhali.
Ndio maana niko nakwambia hivi, kwa sababu niko napita, wacha nikujibu, alafu ikiwezekana kuletea maandiko.
Ndio.
Unanipata? Kristo Yesu alipotuma wanafunzi 12 wa Kristo Yesu, aliwaambia waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili.
Sawa.
Sawa? Na huyu wakatoka na hubiri Injili, wakati walikuwa na hubiri Injili, amewaambia waende ulimwenguni kote. Na hakuambia mission moja wafanye, aliwaambia watembee ulimwenguni kote. Unanipata ndugu yangu? So there were 12 disciples.
Kuna kanisa kidogo tu, usinipeleke mbio tafadhali.
Hawakwenda mahali pamoja. Petro, Luka, Yohana, Marko hawakwenda kwa njia moja.
Ni sawa, sikatai. Kuna mahali waliambiwa wafungue makanisa,
Yes. Asante sana. Kuhusu kufungua makanisa, unanipata ndugu yangu?
ndio?
Kanisa zilikuwa. Tunaona maandiko inasema kwamba Kristo Yesu kaingia kanisa ya Jerusalem.
Ehe, ni sawa.
Unanipata? Ni kanisa. Sawa.
Lakini hilo kanisa ambalo wanaambiwa aliingia ilikuwa msingi mmoja ambao ulijengwa katika imani moja, ni sawa.
Aha.
Kwa hivyo katika sikiza ndugu yangu, kanisa lako linaitwa jina gani tafadhali?
Aha, yes. Koinonia ya Bethel.
Sawa, unasikia kama hiyo lako ambalo ni ngumu hata kutamka.
Yes. Aha.
Unaenda pale unapata jeshi la wokovu, si ndio?
Aha.
Pale unapata AIC. Katika hao mitume ambao waliitwa na huyu Yesu, hakuna kanisa ambalo waliingia ambalo lilikuwa jina ati jina tofauti, wanaingia inaitwa jina hii, hii ni hii, lakini ndani hata kama ilikuwa ni ujumbe mmoja, mtubu dhambi zenu mkabatizwe ili mpate ondoleo la dhambi.
Kweli kabisa.
Kubarikiwa, kuinuliwa imetoka wapi katika makanisa?
Asante sana ndugu yangu. Swali, jambo la kwanza nataka kukuambia ni Mungu mmoja anafanya kwa njia tofauti. Ni Mungu mmoja lakini anafanya kwa njia tofauti. Ndio maana mwito wako sio mwito wangu. Lakini Mungu ni mmoja anafanya kwa njia tofauti. Unanipata ndugu yangu?
Ni sawa.
Ndio maana sikiliza kidogo.
Swali ni makanisa kwa nini ni mengi? Kwa nini isikuwe imani moja? Kwa sababu ukiangalia kwa Islamu msikiti ni moja, ukikuja hapa Isili wanaongea kitu moja, ukienda Makueni kama kuna msikiti imani ni moja.
Haiwezi. Aha. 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 Yes. Lakini matendo si the same.
Kwa nini kwa Wakristo imekuwa eh?
Matendo si the same.
Ati ukiangalia Waislamu hapa Isili na ukiangalia wa Makueni, kama huyu amevaa kanzu, unaenda unapata ule amevaa kanzu.
Matendo si the same. Aha. Wacha kazi, wacha tabia, kuna tabia, wacha kanzu.
Twende na kuelezea tuangalie kuhusu makanisa.
Sikiliza. Kwa tofauti ya kanzu na tabia, unanipata? Bila.